Mmenimiss? Mbona mkai kama mlikuwa mmenimiss? Wala ambao wananiona, wacha tusalimiane kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Naomba wale ambao wako nje ya uwanja muingie ndani ya uwanja. Najua nataka nikimaliza kazi nataka kupanga hii kazi tufanye haraka. Si ndio? Sasa watu wetu, mimi leo nimekuja hapa kuwaletea mbegu. Si ndio? Mwaka huu, mwaka uliopita tulipeana mbegu, watu wakalima vizuri, Mwenyezi Mungu akatubariki na mvua, tukavuna, si ndio? Tuko na chakula. Na mwaka huu pia tuombe Mungu kwamba hii mbegu nawapatia kukuwe na mvua ya kutosha ili pia tuvune vizuri, si ndio? Na mimi hii mbegu yangu hii mimi sibagui. Watu wananipiga vita, oh, mbona hutumii kitambulisho, oh, mbona huna register, oh, mbona huna nini. Mimi nawaambia bora mbegu iwekwe kwa mchanga yetu ya Kenya na mahindi imee tukule, tuko sawa sawa. Huwezi gawanya gawanya wananchi wa Kenya tu, huyu ana nini, huyu ana nini, hapana. Ni shida tunapigana nayo inaitwa njaa, na ufukara wa njaa ni mbaya sana. Sisi kama watoto wa maskwata, maana sisi wenyewe tulikuwa watoto wa maskwata, tunaelewa maisha vile nakaa. Na mimi najua hata ukienda kule Nairobi upotelee kule unaongea kizungu mingi, hiyo kizungu haileti suluhisho kwa wananchi wa Kenya hapa. Ukitembea kwa maboma ya watu wetu ndio utajua ile umaskini ambayo iko hapa. Na mimi wakati niliwacha kazi nikakuja hapa nikaomba kazi ya wananchi na mkanipatia, nikasema mimi nitawafanyia kazi. Nimefanya sijafanya? Hata wengine wanatembea hapa sema, oh, NATEMBEYA amefanya nini? Yeye hata hakai Trans Nzoia hii. Tangu aanguke kura ama akapita kura akaenda, hajui tumefanya nini huku, anakuja kuuliza NATEMBEYA amefanya nini? Yeye mwenyewe hana habari, maana wamezoea wakichaguliwa wanapotea, hatukwenda kutafuta pesa kidogo, wakati wa kura wanakuja kudanganya nyinyi. Nyinyi msikubali hiyo uongozi ya ujanja na ukora hiyo. Tumeelewana watu yangu? Hawa jamaa wanadanganya, wakileta pesa nyinyi mkule pesa, maana hiyo pesa ni yenu. Ile ambayo imekosa kuja kufanya miradi huko kwa Nairobi ya kupanga kura, wakileta hiyo pesa kuleni pesa. Lakini kura mnajua mahali pa kuweka kura, si ndio? Ama mtaniwacha kwa siangalamwe? Tutatembea pamoja na watu wetu wa Trans Nzoia. Siasa inapangwa, hakuna siasa watu wanapiga piga namna hii na kura wanapiga piga namna hii. 2027 tutapanga kura ili tuchague viongozi ambao sio wakora. Mwaka wa 2022 tulijiaibisha, maana tulichagua watu ambao akienda kula aseme yeye ni kiongozi kutoka Trans Nzoia, watu wanashangaa huyu mtu alichaguliwa namna gani? Wanabeba watu wa Trans Nzoia, tulikuwa tunachagua viongozi tukiangalia wapi. Lakini 2027 next year mimi nitakuja hapa hapa Kolongolo, tukae chini na tukubaliane direction ni gani, tutafuata hiyo direction. Nyinyi mkiona watu wengine kule, ukienda kule Uasin Gishu kwa mfano, watu wote kuanzia kwa president mpaka chini kwa MCA wote wako chama moja UDA. Nyinyi mnafikiri wao wanaamuka ndio wanapigia UDA? Siasa inapangwa. Mnaambiwa huyu ndio kwa chama atachaguliwa, huyu atakuwa kwa chama anachaguliwa, huyu. Lakini hapa sisi tunapiga piga tu kura, piga piga tu kura, mpaka inakuwa ni kazi ya viongozi. Sasa jambo la muhimu ambayo wamefanya ni kuja kutafuta maharagwe na mchele kuja kuletea nyinyi hapa kama kuku. Ile chakula ambayo watakata kupelekea watu wa Northeastern walikataa hiyo chakula, wale Waria walikataa. Sasa hii chakula nyinyi mnaletewa hapa, umechotewa, hujaangalia kwa hiyo mfuko imeandikwa hii chakula ilikuwa ya 2023, ile expire kitambo. Hata panya walikataa kukula, nyinyi ndio mnaletewa hapa. Hiyo maharagwe hata ukiipanda kwa mchanga, weke mbolea, weke maji, haiwezi mea. Hata ukipika namna gani haiwezi hivyo. Hata mchele hiyo inatoka China ni ya plastic, haitoki hapa Mwea. Hii mchele ni ya ukora ukora hapa. Nyinyi watu wa Trans Nzoia kweli kweli, pia nyinyi mnaniaibisha kweli. Kweli kweli, nyinyi mnalisha taifa la Kenya, nyinyi mnaletewa chakula ya msaada hapa kweli, mnapanga line kuchukua mchele na maharagwe ya siku moja, hata ikifika nyumbani watoto wakikula hata washibi. Jamani, mnakuja kufinyana hapa, mmeletewa chakula nyinyi. Mimi kuna mtu aliniambia ati gavana, Wale watu wamepanga line wanapigania mchele ati watu ya Trans Nzoia, nikasema sio watu ya Trans Nzoia hao, mimi siwajui. Maana watu yangu nimewapatia mbegu waende kupanga line kutafuta mchele anapagana gani? Mchele ni ya Wahindi sio Waluhya. Sisi ni watu tunakula ugali, si ndio? Watu wetu tunakuwa na heshima kidogo. Hata Wasomali, Waturkana walikataa chakula ya msaada siku hizi. Maana walikuwa wanaletewa mahindi au wanasema wakuli ugali, wanauza hiyo mahindi, wanaenda kutafuta hiyo mchele, wanatafuta nini? Wewe kama unataka kusaidia Mkenya, wafanye vile wanafanyia sehemu zingine, watu wako wana shida, wanawaletea pesa. Mtu anakupatia pesa, unaenda unanunua kitu ambayo unataka. Sio kulazimishiwa mchele na maharagwe ile imepigwa na stima, wewe unaenda kukausha hata haiwezi kuiva. Unapika mchele ni kama maharagwe ni kama unachemsha mawe usiku mzima. Ai bwana, nyinyi mmeona hao jamaa wakikula hizo vitu? Mumeona hao jamaa wakikula hiyo mchele yao hiyo? Saa hizi kwa manyumba zao wamejaza hiyo michele, wamejaa, ati kura. Atunapitia hapo, anakuchotea korokoro moja, unaenda unapiga kura na unapiga picha, unapitia hapa na kupatia maharagwe. Kwani nyinyi mmekuwa aje? Mtafanya hii maneno kweli? Sasa nyinyi mko na gavana ambaye ni ndume kamili. Mimi nikikuwa hapa Kolongolo za hizi Kenya mzima inasikiza NATEMBEYA anasema nini leo. Na nyinyi mnafuata watu wengine, hata akipita hapa Kolongolo ama hapa kwanza kwa senta, watu hawamjui mpaka asimama aseme mimi ndio fulani. Ndio watu waseme oh, kumbe ni wewe. Sasa nyinyi mnataka kuacha international brand inaitwa NATEMBEYA, mnaenda kutafuta local brand. Eh? Nyinyi mtakubali kweli? Nyinyi kulea kijana yenu akuwe na jina ambaye inajulikana kila mahali, mnafikiri ni rahisi? Nyinyi mamama mmezaa mjazaa, mmezaa mjazaa, mchague viongozi vile nyinyi pia huwa mnapanga kazi nyumbani. Kuna mtoto ambaye unatuma kwenda kununua sabuni, kuna mtoto ambaye unatuma kwenda kununua nyama, kuna mtoto ambaye unatuma kwenda kununua mayai, si ndio? Kuna mwingine unamtuma kwenda kununua misumari. Yule wa misumari unaweza kumtuma hata abebe mayai. Hata uongozi ni hivyo hivyo. Panga, angalia vijana wenu vile tuko namna hii, mseme huyu anatosha, huyu anatosha hii, huyu anatosha hii. Mimi nimeongea vibaya kweli? Kura inakuja na sisi tunajipanga sawa sawa. Wakati mimi nakosoa serikali, wengine wasema NATEMBEYA amefanya makosa. Kazi ya NATEMBEYA ni kukosoa serikali, maana niko kwa upinzani. Tumeelewana? Watu wa kusifu serikali ni watu wa UDA, maana wachaguliwa na president kwa UDA. Kazi yao ni kuimba kwaya wakisifu president. Hata asipofanya chochote wanasema amefanya nini? Amefanya. Kazi ya NATEMBEYA ni kusema hapana, tangu uchaguliwe hujatufanyia hii, hujatufanyia hii, hujatufanyia hii. Kama watu ya Trans Nzoia, ile kitu kubwa Rais Ruto ametufanyia ni kunishika mimi. Kuna wengine amefanya kweli? Hakuna. Amekamata mimi. Hadi kwa sababu nasema ukweli, si ndio? Lakini hao wakora wote wanadanganya ati oh, gavana ingia kwa UDA, enda kwa Kenya Kwanza ndio upate maendeleo. Ni wapi katiba inasema ukichaguliwa lazima uende kwa chama cha rais ndio upate maendeleo? Bora tu ukuwe unalipa ushuru by right, lazima upate maendeleo. Na mimi naambia rais, leta maendeleo Trans Nzoia hapa, si ati tunaomba, but it's because it's our right. Kama hutaki utakuwa rais, wacha ikae, iko siku moja pia sisi tutapata nafasi, tutajenga watu wetu. Ama namna gani? Hatuwezi kutoa ushuru tuchenge pesa ende kwa kikapu, maendeleo kutoka pale akawa naenda apige magoti kwanza. Hapana. Kenya yuko na serikali 48, 47 za kaunti, moja NATEMBEYA akiongoza, alafu moja ya kitaifa inaongozwa na president, si ndio? Sisi wote ni viongozi. Mimi niko na cabinet, ako na cabinet, ako na ma PS, niko na ma chief officer. Yaani sisi ako na bunge, niko na bunge kina Mugushi hapa. Sasa hao viongozi ambao wanakuja hawa, hao ma MP hao wanakuja kuchochea nyinyi na kutukana mimi, waambie hao sio rika ya NATEMBEYA. Rika ya NATEMBEYA Kenya hii ni Ruto, hakuna mwingine. Walete heshima kwa hii kiti ama namna gani? Yes, that's why mimi nikiongea hapa State House watu wote wamenyamaza, si ndio? Lakini hao wakiongea hata hapa Kachapini anacheka tu, hata hana haja. Lakini sasa hata Kachapini anasikia, maana watu yake wako hapa, ama namna gani? So wale ambao wanasema NATEMBEYA kwa na ukabila, Mimi nikiongea kitu wanaenda wanakatakata, wana edit ili ionekane kwamba NATEMBEYA napiga Wakale. Hii kitu ambayo watu wako na obsession, wako obsessed kuonyesha dunia mzima kwamba NATEMBEYA hapendi Wakalenjin. Hii tabia hii ilitoka wapi? Ni tabia vitu ya ujinga, vitu ya upumbavu, vitu ya primitivity. Maana sisi hatugawi watu. Hata kuna mwingine nilikuwa nimeajiri bibi yake ndani ya kabineti yangu. Ndio kusema serikali itafanya, kabla uliza NATEMBEYA serikali ya kaunti itafanya kitu gani wewe? Kwenda uliza bibi yako kwa miaka 3 mlikuwa mnafanya nini na NATEMBEYA yako kwa ofisi huko?